Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ukiachilia mbali taarifa ya Mo Dewji ambayo ni kubwa na inazungumza sana na vyombo vya habari, taarifa nyingine kubwa ni inayomhusu mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wa pale Ukerewe, anaitwa Joseph Michael Mkundi kutangaza kujiuzulu. Na baada ya kutangaza kujiuzulu alitoa sababu zake nyingi ikiwamo CHADEMA kutokumpatia ushirikiano katika swala la kuzama kwa kile kivuko cha MV Nyerere pale Mwanza katika wilaya ile ya Ukerewe. Wengi mnakumbuka hiyo ajali eh? Takriban watu 228 walipoteza maisha. Sasa mbunge huyu alilalama kwamba viongozi wa CHADEMA hawakujitokeza kumpa ushirikiano, na ni moja kati ya sababu ambayo ilimfanya yeye tarehe 10 kutangaza kujivua wanachama na kukataa ubunge wake kisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya mbunge huyu wa Ukerewe sasa kupitia CHADEMA Joseph Michael Mkundi kutangaza kujiuzulu na kuomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, ilikuwa ni Oktoba 10, nishasema hilo. CHADEMA wao wamekanusha tuhuma ambazo mbunge huyu alizitoa dhidi ya chama hicho. Kupitia barua aliyomwandikia spika wa bunge Job Ndugai, Mkundi alisema kwamba ameamua kuchukua uamuzi baada ya kutopatia ushirikiano na chama chake katika maafa ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere kilichosababisha vifo vya watu zaidi ya 220. Mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA anaitwa John Mrema, yeye anasema kwamba mbunge huyu alipatiwa ushirikiano ikiwamo wabunge kuchanga michango na kufika kisiwani Ukara pale. Wabunge walitoa rambirambi zao pamoja na kufika kwenye eneo la tukio pamoja na baadhi ya viongozi. Labda yeye aseme kama alitaka nani na nani hawafike, huenda kuna watu alitaka wafike na hawakufanya hivyo, anasema Mrema. Mrema anasema kwamba chama kimeshangazwa na tuhuma hizo na wamejaribu kumtafuta lakini hawakupokea simu na baadaye hakupatikana tena, na kusema kwamba wanamtakia kila laheri katika maisha yake mapya anayokwenda kuanza huko anakoenda. Katika barua yake kwa spika wa bunge ya kujiuzulu wanachama wa chama chake cha zamani cha CHADEMA na kujiuzulu nafasi yake ya udiwani na ubunge, anadai kwamba chama chake cha zamani CHADEMA kimepoteza heshima na utu baada ya kumtelekeza katika kipindi ambacho alihitaji msaada na ushirikiano kutoka kwenye chama hicho na uongozi wake katika kipindi cha msiba wa ajali ya kivuko cha MV Nyerere iliyotokea Septemba 20, 2018. Sasa ni pigo jingine ambalo bado linaendelea kusumbua Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na dai bwana, mimi sijui nisemeje, wanatimka sana ise, wengi wanatimka wengi sana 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 sana. Sasa wakati unaisikilizia taarifa hiyo utakumbuka kwamba pia kuna mbunge mwingine ambaye naye alikuwa kwenye fununu za kutimkia CCM akitokea CHADEMA, anaitwa Cecily Mwambe. Huyu ni mbunge wa jimbo la Ndanda pale, nadhani ni Mtwara, kupitia CHADEMA. Naye alisikika kwenye fununu kwamba huenda akatimkia Chama cha Mapinduzi CCM akitokea CHADEMA. Sasa mbunge huyu amekuja, aliyewahi kutoa taarifa hiyo ni pamoja na Mwita Waitara ambaye alikuwa ni mbunge wa Ukonga kupitia CHADEMA, akajiuzulu, akatimkia CCM, akagombea, akashinda tena. Mbunge huyu Cecily Mwambe, mbunge wa jimbo la Ndanda CHADEMA, anatajwa kuwa kwenye orodha ya bunge wanaotaka kukimbia CCM. Anasema hajashindwa kazi. Amesema wale wanaohama baada ya miaka miwili au mitatu kuwatumikia wananchi kwa upande wa upinzani hakufanya chochote, hivyo wamekuwa wakitoa hoja ya kukwamishwa na chama. Mwambe anasema miongoni mwa wanaotoa sababu zinazolenga kuchafua walikotoka ni aliyekuwa mbunge wa Ukonga Mwita Waitara. Anasema kwamba Waitara alikosa mwelekeo baada ya kuona siku zinakwenda na hakuna alichokifanya, na kwamba tayari aliwaambia wenzake kwamba kwa mambo yalivyo hawezi kushindwa uchaguzi mkuu 2020. Anasema kuwa Mwita alihama baada ya kujitabiria kuwa hataweza kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kutokana na kuwa na ushindani ndani ya CHADEMA ambapo asingeweza kushinda kwenye kura za maoni. Sijashindwa kazi, nafanya majukumu yangu ya kuwatumikia wananchi kama kawaida. Sehemu kubwa ya ahadi zangu nimetekeleza, sasa kwa nini nihame? Alihoji Mwambe na kuongeza, wabunge na madiwani wanaohama upinzani na kukimbilia CCM wameshindwa kuwatumikia wananchi kwenye majimbo yao. Wameona watakosa hoja ndani na nje ya chama na njia nyepesi kwao ni kuhama. Mwambe anasema kuwa wabunge wengi wamejisahau katika muda huu wa miaka mitatu, hawakutekeleza majukumu yao ndani ya majimbo yao, ambapo wanaona watashindwa kwenye uchaguzi kutokana na wananchi kuwachoka.
Amesema kuwa uoga wa wabunge hao unaotokana na kushindwa kutekeleza yale walioahidi majimboni mwao na kwamba hawataweza kushinda uchaguzi wa mwaka 2020 kutokana na udhaifu wao. Hiyo ndio sababu ambayo inawafanya wao wanakimbia mapema na kutumikia CCM. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya Chadema kumjibu mbunge huyu Joseph Mkundi aliyejiuzulu, lakini taarifa hii ya Mwambe? Niachie hapa kwenye kisanduku cha comment. Usisahau kulike na kisha kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa updates za habari motomoto kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.